Panapo majaliwa.
Haya, asante sana Caro Robi. Israel imefanya mashambulizi zaidi ya angani dhidi ya Iran. Milipuko mikubwa imeripotiwa katika mji mkuu wa Iran, Teheran. Vyombo vya habari nchini humo vinaripoti kuwa meli 16 za mizigo za Iran zimechomwa moto katika mashambulizi katika kanda ya Ghuba. Iran yenyewe imefanya mashambulizi ikiyalenga mataifa kadhaa ya Ghuba. Hayo yanajiri huku shirika la kimataifa la nishati likizitaka serikali duniani kuchukua hatua kupunguza mahitaji ya mafuta kama kuwahimiza watu kufanya kazi kutoka nyumbani, kupunguza safari zisizo za lazima na kuepuka safari za ndege ikiwezekana. Agnes Penda na maelezo zaidi.
Kituo kikubwa cha kusafishia mafuta cha Kuwait kimeshambuliwa kwa kutumia ndege kadhaa zisizo na rubani, huku Iran ikiendelea kuishambulia miundombinu ya nishati katika eneo la Ghuba. Kampuni ya mafuta ya taifa KPC imesema baadhi ya vitengo katika kiwanda cha Mina Al Hamadi vilishika moto na kulazimika kufungwa. Hii ni mara ya pili kwa siku ya pili mfululizo kwa kiwanda hicho kushambuliwa. Kuwait na Umoja wa Falme za Kiarabu zimesema mifumo yao ya ulinzi wa anga inakabiliana na mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani kutoka Iran, huku Bahrain ikiarifu kwamba ghala moja limeteketea kwa vipande vya makombora ilivyoviita uchokozi wa Iran, ingawa moto huo umedhibitiwa. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema Israel itasitisha mashambulizi zaidi kwenye miundombinu ya gesi ya Iran kufuatia ombi la Rais Donald Trump, ingawa Netanyahu amekanusha madai kwamba alimshawishi Rais Trump kujiingiza katika vita dhidi ya Iran.
Does anyone really think that someone can tell President Trump what to do?
Hivi kweli kuna mtu anayefikiri kwamba kuna yeyote anayeweza kumwambia Rais Trump afanye nini?
President Trump always makes President Trump always makes his decisions, his decisions.
Rais Trump daima hufanya maamuzi yake kulingana na anachoona kinafaa kwa Marekani, na niseme, naamini pia kwa manufaa ya vizazi vijavyo.
President Trump always makes his decisions what he thinks is good for America. May I add, I think what is also good for future generations.
Wakati hayo yakijiri, bei ya mafuta inaendelea kuwa thabiti kwa karibu dola 107 kwa pipa moja, siku moja baada ya kupanda hadi zaidi ya dola 118 kufuatia mashambulizi katika eneo la Ghuba. Hali hii imefuatia kauli ya Israel chini ya shinikizo kutoka mjini Washington kwamba itasitisha kwa muda mashambulizi dhidi ya visima vya gesi vya Iran. Mwandishi wa BBC Nick Marsh na maelezo zaidi.
The actual long-term consequences of these attacks, the implications of taking the Ras Laffan gas facility, for example, in Qatar, parts of it offline, facility, for example, in Qatar, parts of it offline for 3 to 5 years, according to the Qatari government, for 3 to 5 years, according to the 3 to 5 years, according to the Qatari government.
Athari za muda mrefu za mashambulizi haya ni kubwa sana. Kwa mfano, madhara ya kuchukuliwa kwa kituo cha gesi cha Ras Laffan nchini Qatar, ambacho baadhi ya sehemu zake zimezima kwa kipindi cha miaka 3 hadi 5 kulingana na serikali ya Qatar, ni kubwa mno. Hii ina maana pana na nzito katika sekta ya nishati. Nchi hizi ni wazalishaji wakubwa wa mafuta na gesi, na Qatar hasa ni mzalishaji mkubwa wa gesi.
The implications of that are quite severe.
Uwezo wake wa kuzalisha nishati kwa njia ya kawaida umeathiriwa vibaya kwa kiwango kikubwa.
The major oil and gas producers, huge gas producer in the case of Qatar, its ability to actually physically produce the energy being quite severely hampered.
Kwa hiyo masoko yanatazama hali hii kwa wasiwasi mkubwa, yakitambua kuwa hali hii inatia hofu na inaweza kuwa na athari mbaya zaidi kwa siku zijazo.
So markets are looking at that and are thinking, this is quite concerning.
Nam, leo Iran inasherehekea Nowruz ambao ni mwaka mpya wa Kiajemi, wakati ambapo inakabiliwa na mashambulizi makali kutoka Israel. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Jeshi la Israeli limefanya mashambulizi ya anga katika mji mkuu wa Iran, Teheran, huku raia wa nchi hiyo wakiadhimisha sikukuu ya Nowruz, siku ambayo ni sikukuu ya mwaka mpya kwa watu wa jamii ya Waajemi. Kwenye taarifa iliyotolewa na jeshi la mapinduzi la Iran limesema kuwa msemaji wake Ali Mahmud Naini aliuawa kwenye mashambulio hayo. Kwingineko, sauti za ndege za kivita zilitawala anga ya mji mkuu wa Lebanon, Beirut, mapema hii leo, huku mabomu yakilipuka katika maeneo kadhaa mjini humo na viunga vyake. Afisa mmoja wa serikali ya Lebanon amesema kuwa sauti za ndege hizo zilitikisa anga la mji huo, huku raia wakiadhimisha sikukuu ya Idul Fitri. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa ameagiza Israel kusitisha mashambulizi dhidi ya Iran.
I told him, don't do that, and he won't do that. We didn't discuss that we do.
Niliwaambia msifanye hivyo au vile.
We're independent.
Tunajadiliana.
We get along great.
Wajua, sisi tuko huru na wao wako huru, lakini tunashirikiana vyema, na wakati mwingine wao wanachukua maamuzi yao wenyewe, na nisiporidhika na wafahamisha kuwa msifanye hivyo.
It's coordinated, but on occasion he'll do something, and if I don't like it, and so we're not doing that. We're independent. We get along great. It's coordinated, but on occasion he'll do something, and if I don't like it, and so we're not doing that anymore.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwa upande wake amesema kuwa Israel inaendelea kuchukua maamuzi yake mwenyewe, Kuhusu maeneo wanayoshambulia nchini Iran, lakini amekiri kuwa pia wao wanapokea maelezo zaidi kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump.
Israel acted alone against the Islawiya.
Israel yenyewe ilifanya mashambulizi katika kiwanda cha gesi cha Islamia, lakini Rais Trump pia ametuagiza tusifanye mashambulizi zaidi na tumesitisha mashambulizi yetu dhidi ya Iran.
Fact number two, President Trump asked us to hold off attacks. Fact number two, President Trump asked us to hold off on future attacks, and we're holding out.
Waziri wa ulinzi wa Marekani naye amesema kuwa walifahamu wazi kuwa Iran italipiza kisasi mashambulio hayo ya Israel.
We knew that there was going to be an Israeli action. We knew that that would precipitate an attack against American forces.
Tulifahamu wazi kuwa Israel ilikuwa inajiandaa kufanya mashambulizi na tulifahamu wazi kuwa kitendo hicho kitasababisha wanajeshi wa Marekani kushambuliwa.
And we knew that if we didn't preemptively go after them before they launched those attacks, we would suffer higher casualties and perhaps even higher those killed.
Na tulijua wazi kuwa tusipowashambulia wao kabla ya kufanya mashambulizi hayo, tungekuwa na madhara makubwa sana na idadi ya wanajeshi ambao wangeuliwa ingekuwa kubwa zaidi.
And then we would all be here answering questions about why we knew that and didn't act. An attack against American forces, and we knew that if we didn't preemptively go after them before they launched those attacks, we would suffer higher casualties and perhaps even higher those killed.
Na hivyo tungekuwa tukijibu maswali ni kwa nini tulifahamu tishio hilo na hatukuchukua hatua.
And then we would all be here answering questions about why we knew that and didn't act.
Taifa la Lebanon lilitumbukia katika vita vinavyoendelea la eneo la Mashariki ya Kati mapema mwezi huu wakati wapiganaji wa kundi la Hezbollah walipoanzisha mashambulizi ya roketi nchini Israel kufuatia kuuawa kwa kiongozi wa kidini wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Nchini Uingereza, ofisi ya waziri mkuu wa nchi hiyo imesema kuwa taifa hilo halitaingilia kati mzozo wa Israel, Marekani na Iran. Uamuzi huo umejiri baada ya waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi kumfahamisha waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Yvette Cooper kuwa ikiwa Uingereza itaruhusu Marekani kutumia vituo vyake vya kijeshi, Iran itachukulia hatua hiyo kama kuingilia kati mzozo huo moja kwa moja. Nchini Israel, kiwanda cha mafuta kilichoko mjini Haifa kimeharibiwa vibaya kwenye mashambulio yaliyofanywa na Iran, lakini pia ripoti zinasema kuwa shughuli za usafishaji wa mafuta katika kiwanda hicho zinaendelea. Ripoti zinasema kuwa baadhi ya miundombinu ya kiwanda hicho iliharibiwa wakati wa shambulio hilo. Kiwanda hicho ambacho kiko katika maeneo ya kaskazini mwa Israel ndicho kikubwa zaidi nchini humo. Huku hayo yakijiri, watu wawili wanaoshukiwa kuwa majasusi wa Iran wamekamatwa baada ya kujaribu kuingia katika kituo cha jeshi la wanamaji la Uingereza nchini Scotland. Idara ya polisi nchini humo imesema kuwa mwanaume mmoja na mwanamke mmoja wamekamatwa na kuwa uchunguzi unaendelea. Kituo hicho cha kijeshi ni makao makuu inayohifadhi nyambizi zote za nyuklia za Uingereza, na ripoti zinasema kuwa mwanamume huyo anaaminika kuwa raia wa Iran.
Bei ya mafuta duniani imeendelea kuwa tulivu kwa takriban dola 107 kwa pipa siku moja baada ya kupanda hadi zaidi ya dola 118 kufuatia mashambulizi katika eneo la Ghuba. Hali hiyo inajiri baada ya taarifa ya Israel kusema baada ya shinikizo kutoka Washington itasitisha kwa muda mipango ya kushambulia miundombinu ya gesi ya Iran. Taarifa zaidi na Isabela Mwagodi.
Bei za mafuta na gesi ziliendelea kupanda siku ya Ijumaa, huku masoko ya hisa nayo yakikabiliwa na msukosuko wa kibiashara kutokana na kuongezeka kwa mgogoro wa Iran. Bei za gesi asilia nchini Uingereza zilishuka kidogo Ijumaa baada ya kupanda siku ya Alhamisi na kufikia kiwango cha juu zaidi katika kipindi cha miaka 3. Mafuta ghafi ya Brent yalizidi kupanda tena kwa asilimia nyingine 2 hadi kufikia karibu dola 111 kwa pipa. Masoko ya kifedha pia yalipoteza haraka faida baada ya bei kuyumba huko jijini London na kote Ulaya. Soko la hisa la kampuni kubwa yaani blue chip za Uingereza lilifungua bei za juu, lakini baadaye zilishuka kwa asilimia 0.6 kabla ya kutulia. Kulikuwa na anguko la bei kote Ulaya, huko Ufaransa na Ujerumani zikishuka kwa asilimia 0.4. Siku ya Alhamisi, kiashirio cha soko la hisa kilianguka duniani kote baada ya mashambulizi ya Israel yaliyolenga miundombinu ya nishati na kusababisha Iran kushambulia Qatar, ambapo kiwanda muhimu cha Shell cha kubadilisha gesi kuwa nishati ya majimaji kiliharibiwa katika shambulio hilo. Hali ya soko ilionekana kuimarika mwanzoni kufuatia taarifa ya Alhamisi usiku kutoka kwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba angesitisha mashambulizi zaidi kwenye nyanja za gesi za Iran kufuatia ombi la rais wa Marekani Donald Trump baada ya mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran kusababisha bei za mafuta kupanda kwa kiasi. Lakini wataalamu walisema kuwa biashara itaendelea kukumbwa na misukosuko, kwani mgogoro huo hauonyeshi dalili za kumalizika, ikiwa ni wiki 3 tangu mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran yaanze. Mchambuzi mkuu wa Swissquote Ipek Ozkardeskaya Alisema licha ya hali ya utulivu katika kipindi cha asubuhi, hali ya kutokuwa na uhakika na mabadiliko ya bei yataendelea kuwepo. Wataalamu wa ZAGSO waliongeza wasiwasi utabaki kuwa athari za mgogoro huu zitahisiwa kwa muda mrefu hata baada ya mapigano kupungua. Mgogoro huu tayari umesababisha wasiwasi mkubwa wa usambazaji ambao haujawahi kushuhudiwa, huku wazalishaji kote katika ukanda wa Ghuba wakisitisha kwa pamoja uzalishaji wa takriban mapipa milioni 11 kwa siku. Isabela Mwagodi, Dira ya Dunia, BBC.
Hali ya huzuni imeshuhudiwa mjini Jerusalem baada ya mamia waumini wa Kiislamu kulazimika kuswali sikukuu ya Eid nje ya lango la mji wa kale kufuatia kufungwa kwa msikiti wa Al-Aqsa. Hatua hiyo imechukuliwa na mamlaka za Israel kutokana na hali ya usalama inayohusishwa na vita vinavyoendelea dhidi ya Iran. Frank Mavura na maelezo zaidi.
Waumini hao walikusanyika mapema alfajiri wakiwa na mikeka yao ya kuswalia, wakitumaini kuruhusiwa kuingia katika eneo hilo takatifu. Hata hivyo, walizuiwa na polisi.